Yakulu Sheikhul Islam rahimahullahu taala, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu taala anasema walwajib ala kulli halin, lililo la wajibu kwa kila hali Muislamu anapopata musiba, ataadab biadabi alislamia, ni kutaadab kwa adabu za Kiislamu, kuwa na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra. Kule kulalamika haikatazi kulia, haikatazi mtu kulia pale ambapo anapatwa na musiba, lakini sio kulia kwa kujipigapiga, kwa kugaragara na kuongea maneno ya kuonesha uchungu kwamba umeumia sana, huyu mtu kafa, ilikuwa asife na mfano kama hivyo. Hao ndio maneno ambayo yanakatazwa. Lakini mtu analia, machozi yanamtoka kwa huzuni na uchungu na rahma, kwa kumhurumia yule, na saa ingine analia kuhusu yeye mwenyewe. Naam, wanasema wema waliotangulia kwamba ilikuwa watu wanabeba jeneza wakawa wanalia kiasi kwamba haijulikani ni nani aliyefiwa katika wale watu. Kumbe wale waliobeba jeneza kila mmoja analilia nafsi yake, anahisi kwamba laiti kama ni mimi ndo ningekuwa nimebebwa hapa kwenye hii janaza, hali yangu ingekuwaje? Kwa hivyo mtu analia, inamtoka machozi. Sio lazima iwe kulia kwako unalia kwa sababu ya kufiwa na yule mtu, bali inawezekana ikawa kulia kwako unalia kwa ajili ya nafsi yako wewe mwenyewe, kwamba ingekuwa ni wewe ndo umekufa, ungefikaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hali yako ingekuwaje kaburini endapo wewe ndo ungekuwa sasa unakwenda kuzikwa? Na hayo ndiyo ambayo yanatakikana Muislamu awe nayo siku ya msiba, huo unatafakari. Na ndio maana tukaambiwa kwamba unaposindikiza janaza hairuhusiwi kuongea maneno yoyote yale, kwa sababu ni sehemu ya kutafakari kwamba mwenzetu huyo anatangulia, siku yetu sisi ikifika itakuwaje.